Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, kikao cha leo ni kikao cha ilmu, ni kikao cha kuzungumzwa Mungu na Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
na wema waliotangulia. Kwa kuwa ni hivyo, tutaomba sana kama alivyoelekeza Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi.
la aqla katadbir, la aqla ka aqli tadbir, hakuna akili safi kama akili inayozingatia mambo. Kwa mantiki hiyo, hapa tuwazimane masikio na akili zetu ziwe hadhir kwa wale watakaorusha mada. Kila jambo litakalosemwa hapa ni elimu, kila litakalosemwa jambo hapa ni elimu. Kwa kuwa ni elimu, tuweni hadhir ili tuweze kunufaika nayo maneno haya. Sisi leo ni wasomaji wa majina tu huku mbele, lakini watoa mada ni vijana wetu walioandaliwa, hao waliokaa hapa watatoa maneno ya Kiarabu, watayafasiri wenyewe, wataeleza. Sisi ni kuchukua kwamba kimesemwa kitu gani, kinaelekeza nini. Kwa hiyo akili safi ni ile yenye mazingatio. Kwa hivyo tuzingatieni haya kabla ya kuianza hadhara. Hilo tunalitanguliza kama mukaddima, na sote tumekwisha kukaribishwa katika eneo kama hili tukufu ambalo linatajwa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pasina kutawalisha, nadhani Fatiha zimefanywa na tawassul imefanywa. Kwa sasa, kwa haraka haraka na kuchunga wakati, tupate maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuzitaraji rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mmoja katika walimu waliohudhuria hapa. Baada ya Qur'ani, nadhani tutaingia moja kwa moja katika maarudhat, katika tamasha na maonyesho ya vijana wetu. Baada ya kuyasema hayo, yakiwa ni utangulizi mfupi ya kuiweka hadhara ikae mahala pake na watu wapate utulivu na kuzihudhurisha nyoyo zao katika kikao kama hiki. Ustaz Alawi, nafasi hii ni ya kwako ya kuisoma Qur'ani, na ikishasoma Qur'ani moja kwa moja maiki hii tutaipeleka kule kwa vijana wetu, moja kwa moja watalianza jambo mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia. Falyatafadhali. Kwa hiyo Alawi, utasogea hapa high table ili mipango mingine hiyo inaonekana kama alivyotangaza mwenyeji wetu, watu waone watu wako kwenye jambo la Mungu na Mtume, watapata kujifunza na wao pia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. لتدخلن
الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. وعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا ولله الحمد، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا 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 وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما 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 ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا متربة أو مسكينا أو مسكينا ذا متربة. صدق الله العظيم.